Wote, itika Yesu wote, au sio? Yesu Yesu. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Hajavutaga bangi.
Yesu.
Hajalaga mirungi. Yesu. Hajapigaga tungi. Yesu. Alichukua dhambi. Yesu tuzidi kumsifu. Yesu alifufua wafu. Yesu akaponya vipofu. Yesu sifa na utukufu ni kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu, utatulia kwa Yesu, hutolia kwa Yesu, ng'ang'ania kwa Yesu, mambo sawa sawa. Hey, mambo sawa sawa. Bana, ni kama
Hello, what's up everybody? Jina langu ni Twa King Mohamed na hii ni kama mjinga mara kwanza, usahau kusubscribe, kulike na comment, tutakuwa umetisha. Bana, nyuma kamera kasema B-boy msafi na tuko katika maadhimisho ya kifedha katika maeneo haya ya Sheikh Amri Abeid na niko na Kizazi Katili. Bana, Kizazi Katili, mambo vipi?
Uhakika kubwa, mambo ni uhakika kabisa kwangu, inakuwa bila kumwagiliwa yani.
Kwema.
Kabisa, kwema kabisa yani.
Tumeona track ya Yesu inaenda.
Track ya Yesu iko hewani, kama mtu hajaviwa kaviwe Kizazi Katili Yesu hapo mapema mapema, asikose uondo yani. Hiyo ni kwaya, ni gospel yani, ni gospel ya watu wote. Uwe Muislamu, uwe nani, unasikia ujumbe hapo kutoka kwa Kizazi Katili, kitu ni Yesu. Kwisha.
Bana, nimeona hapa mko mobo. Utaanza kutambulisha moja moja kati ya mobu yako.
Mobu yangu unajua kadri tunavyozidi kukua tunazidi kuzaana. Inazaa matunda Kizazi Katili. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa The Mask. Niko na machali zangu hapo, kuna Kenyonyo, kaoka Kenyonyo kwa mtu kadogo hapo kashien, tumepata shida sana yani kuja naye kwa sababu inabidi tuwe makini security. Unaweza jeuka ukuta aliyekuwa mfukoni, yani inakuwa ni shida. Inakuwa ni shida tupu. Yani Kenyonyo ametoka sayari.
Kenyonyo amemtoa wapi?
Unajua Arusha ni dunia. Sasa kuna sayari nyingine hiyo ya Pluto. Hiyo ya Pluto ni sayari nyingine iko ndani ya dunia ya Arusha. Tumekatoa huko kwa Kenyonyo.
Bana, Kenyonyo mambo vipi?
Mambo fresh tu brother.
Mzuka.
Mzuka.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kenyonyo.
Kenyonyo. Una umri gani Kenyonyo?
Na umri kama wako.
Kama?
Kama wako.
Wewe Kenyonyo unafanya kitu gani tofauti na comedy?
Nafanya sanaa, comedy, vyote nafanya.
Unaimba? Hem, tupe kidogo Kenyonyo.
Yeah.
Fanya jambo Kenyonyo.
Kwa sasa ni mtihani, ajala mayai, si unajua mpaka ale mayai.
Mambo ni mengi.
Mwanangu ni aje?
Oje na kwaje mwamba?
Kama kawa.
Level City.
Unaitwa nani wewe?
Damsadi.
Damsari, wewe unaimba au unawe pia ni comedian?
Tunafanya yote, tunafanya comedy, tunaimba.
Fanya jambo hapo mwanangu. Vyovyote kama ukiamua kupiga comedy, ukiamua kuimba.
Labda mimi ni chana.
Baridi.
Alinita njiani kama Yesu msalabani na kakana kama Petro nilipomfuma mtaani. Kwa kuwa nilimuinamia akajua namsujudia, akajisujudu kunitajia hata nilipomfumania. Mapenzi kizunguzungu china china na feki, simtaki DJ Salama, labda DJ Feti anitoe kwa usalama kiwa ananipeti peti. Juzi nilipata sesi kumtokea Madam Lita, nikajua kuna sasa jina langu tapita. Penzi langu shubili sukari imeangukia, penzi langu makilikili step nishakosea. Ora.
Nakubali mwanangu. Oa ni aje?
Ora baba.
Zuka.
Baba.
Mambo ya rankada.
Rankadang, adakadakadang dang. Iye ibada, amini kwamba yaman. Baba tumetimba.
Zuka bana, vipi wewe umejiandaa vipi na maonyesho haya?
Sisi kama sisi hapa tuko mobu hapa kama unavyoona ni Kizazi Katili. Bado hapo tuna huyu Kenyonyo kama Kenyonyo. The Max tumefungua akaunti nyingine inaitwa The Max. Kwa hiyo ndio hivyo. Uhakika kubwa.
Vipi harakati za ngoma vipi?
Ngoma ziko mtandaoni ndio hiyo. Si unaona mtandao japo baba, mtandao ndio huo tunaukimbiza mbaya yani.
Bana, shukrani.
Baba.
Bana Rankada, tumeona Mr Beneficial alikuposti kwenye akaunti yake akasema kufuatilie. Vipi imekuwaje?
Hiyo ni uhakika kubwa, ni dua sana mwanangu, ule bro ananisupport na ile sio mara ya kwanza kuniposti, ni kama mara ya pili na hisi na itaendelea kuwa hivyo kwa sababu anapenda kazi nzuri na ukifanya kazi nzuri lazima isapotiwe. So Kizazi Katili ni kisima cha burudani kama wanavyosema na nitaishi kusema, tutazidi kuzaa burudani nzuri zaidi na watu wengine ambao bado hawajaniona wataona. Kuna watu wengine nao waliposti bado, akina Manara akina nani wataposti watu wengi, na nahitaji watu wengi wazidi kuniposti kwa sababu tazidi kufanya vitu vizuri. So nahitaji mapokezi mazuri pia ya kwenu na support yenu watu wote mnaonisikia na kuniangalia. Kizazi Katili ni kisima cha burudani na burudani haitakaa iishe wala ipoe, ni moto kila saa saa yani.
Wape kidogo ngoma ya Yesu.
Yesu, hey, Yesu, Yesu. Itikeni kwanza wote, itika Yesu wote, au sio? Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Hajavutaga bangi.
Yesu.
Hajalaga mirungi. Yesu. Hajapigaga tungi. Yesu. Alichukua dhambi. Yesu tuzidi kumsifu. Yesu alifufua wafu. Yesu akaponya vipofu. Yesu sifa na utukufu ni kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu, utatulia kwa Yesu, hutolia kwa Yesu, ng'ang'ania kwa Yesu, mambo sawa Sawa. Hey, mambo sawa sawa. Bana, ni kama unavyoona, na mtu ambaye yote ajui kama hiyo nyimbo iko hewani aingie YouTube andike Kizazi Katili Yesu, atapata hiyo ngoma na video yake na ngoma zingine nzuri zaidi.
Bana,
Karibuni sana yani.
Kwa kumalizia naambia nini mashabiki zako?
Kuambia wasiache kufuatilia Kizazi Katili, ni ngoma ninazo yani ninazo ngoma yani kama 10,000 za kuachia nzuri nzuri, yani nzuri nzuri, kila ukisikia unasikia tu raha, unasikia raha ndani ya roho, unasikia raha ndani ya roho. Kizazi Katili ni kisima cha burudani, yani unasikia raha ndani ya roho, raha ndani ya roho yani.
Nakubali. Bana, jina langu ni King Mohamed, niko katika Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Karibuni sana.
Tutakuwa mpaka next time. I'm out. Ciao.